Ni matumaini yangu kwamba uko poa. Karibu sana, tuendelee kujuzana stori ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya mwendelezo wa reality show ya Paula pamoja na KAJALA, tumeona vitu vingi sana vikizungumzwa, lakini pia jambo kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanasubiria kuona ni Rayvanny kafanya nini baada ya zile sini kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia zikapelekea Paula pamoja na Rayvanny kutupiana maneno mengi sana. Tumeshuhudia Rayvanny akitoka kwenye hema la Paula usiku wa manane, na KAJALA alivyokuja pale akawa amekasirika, lakini pia akamuuliza mtoto wake kwamba vipi, mbona nimeona hapa kuna mtu ametoka, ni nani? Kwa hiyo Paula akamjibu pale kwamba ni Ray, lakini mama akawa amechukia kwamba vipi Ray amekujaje huku Bagamoyo, na tulikuja kufanya nini huku Bagamoyo, na ilitakiwa tuwe watu wangapi, Rayvanny ameingiaje huku? Lakini jibu ambalo alilitoa Paula pia ni jibu la hovyo sana. Akamjibu mama yake akamwambia, mbona we kipindi ambacho ulikuwa unakwenda kulala kwa Harmonize, na amemtaja kabisa, mimi nilikuwa siongei kitu chochote, kwa hiyo uniache na maisha yangu. Baada ya kumjibu hivyo, KAJALA akawa amechukia, anataka kumpiga pale, lakini kuna mdada ambaye akawaachanisha. Kwa hiyo KAJALA akawa ameondoka na Paula akawa amerudi kwenye hema lake. Kwa hiyo Rayvanny alikwenda usiku wa manane Bagamoyo location, lakini hakuwa ni sehemu ya mpango wa yeye kuwepo location. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna sini nyingine ambazo zimetrend pia mitandaoni, na kupitia hizo sini Paula akaamua kuwajibu watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kufuatia sini hizo. Moja kati ya sini ambayo pia imepostiwa sana mitandaoni ni sini ambayo Paula amekaa na mama yake KAJALA, na KAJALA nasikika anasema kwamba wewe ndo kuniita mimi mtu mzima kisheti. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, wananzengo mitandaoni wamekuwa wakiandika vitu vingi sana kwamba mtoto amekosa maadili hadi anamuita mama yake mtu mzima kisheti. Lakini pia sini nyingine ambayo imepostiwa sana mitandaoni ni clip video ambayo Paula alikuwa anamrekodi mama yake akiwa anacheza, na baada ya kumaliza kumrekodi mama anakuja pale kuangalia jinsi ambavyo amerekodiwa alikuwa anacheza, na Paula akaongea pale kwamba umeshindwa hata kukatika, umeona. Baada ya kuongea hivyo, pia watu wameposti sana kwamba mtoto hana maadili, yani alikuwa anahitaji kumrekodi mama yake akiwa anakatika. Kwa hiyo Paula kitu ambacho amekifanya, amewajibu wote ambao wamekuwa wakitoa maoni yao, na kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ameanza hapa na kuandika kwamba msichokijua ni sawa na usiku wa giza, hebu acheni kujaji vitu wengine, hata kipindi hamjaangalia mnadandia vipande vya Insta. Mamangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kamuita mtu mzima kisheti, sio mimi. Kwa hiyo hapa amejitetea kwamba ile scene ambayo inaonekana kama KAJALA akakasirika, anasema kwamba unaniita mimi mtu mzima kisheti. Anasema kwamba ni mama alikuwa anamhadisia kwamba mdogo wake anamuita yeye mtu mzima kisheti na hakuwa yeye. Lakini pia akaandika kingine hapa kwamba afu hivyo ni vipande vimekatwa katwa. Nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo. Hayo mambo ya kukatika hamjui hata yametokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. Amecheka hapa, anasema inafurahisha sana hii, lakini pia ameweka na vimoji vya kucheka. Na watu pia bado wametoa maoni yao baada ya Paula kuamua kuwajibu wananzengo baada ya kukanusha vitu hivyo kwamba jambo la kwanza yeye hakumwambia mama yake mtu mzima kisheti, ni mama alikuwa anamhadisia kwamba mdogo wake anamuita yeye mtu mzima kisheti. Lakini pia jambo la pili ni kwamba watu wanakatakata vipande, na kuhusu yeye kumwambia mama yake mbona umeshindwa kukatika, anasema hilo jambo halikuanzia hapo. Sasa kwenye comment huyu wa kwanza anasema kwamba tokea aseme Red Bull katoa bikila yake, sasa hivi amekuwa anabwatuka tu. In short, show ni mbaya, sio futuhi wala sio futari. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba yako haya, mbona kama inaonekana hilo liigizo lao limekuwa libaya sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ila wabongo kwa kujaji watu Ni hatari sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema anafokea watazamaji tena. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ndiyo kashamuita hapo. Lakini pia huyu mwingine anasema usitufokee wewe binti. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kiki zimemnogea, si akapate ushauri kwa Sanchoka au yule dada mwenye kiuno kama nyigu, kazi kweli kweli. Lakini pia huyu mwingine anasema kitoto kinaleta ujeuri na wabongo mmekazana tu, mnataka kuona kitu ambacho wanakifanya, kipindi chenyewe ni kibaya. Lakini pia mwingine anasema huyu ni malaya hatujui nini. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba hamna anayeelewa humu, huyo mtoto ni malaya mwacheni. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba hatimaye mama kastaafu kutumia mitandao na kaamua kumlisha mwanaye mitambo, maana hana cha kumlisisha zaidi ya mabwana na mitandao ya kijamii. Wakati binti anamjibu mama yake, ulomuona ndo huyo Ray, mbona wewe ulienda kwa Hamo huku baba analalamika, wakati huo mtoto anakata mauno jukwani, ikiwa sio msanii wala mwigizaji. So kila mmoja ametoa maoni yake, lakini wengine wakiamini kwamba hizi ni kiki kwa ajili ya kupromoti Behind the Glam, kwamba watu waitazame kwa wingi sana. So na nafasi pia ya kutuachia maoni yako, lakini maoni ni mengi sana kwamba reality TV show yao imekuwa mbaya, ni kama wanaigiza. Lakini pia jambo lingine ni kwamba mtoto anaonekana amekosa maadili kabisa. So tuachie maoni yako, lakini kusikwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.